Shubha ingine ambayo kwamba shubha ya kuwa mtume ni nuru. Sisi katika maulidi huwa tuna morali na mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukija tunajua tuaja kwa nani. Hebu tasawar mtume yuko mbele yako hivyo, utasoma maulidi uko hivi tu, si lazima zile mbwembe lazima zita nini, nuru ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vile watu wakifanya vile, watu wengine huona kama machezo. Mtu akisimama nuru ya mtume sallallahu alaihi wasallam huona kama matezo. Si matezo, mtu yuko katika hadhara ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa pale tunaposema nuru ya mtume na Allahu nuru samawati wal ard, na katika vitabu vyetu kwa maulidi ambapo kwamba tusoma katika Simtu Durar hadithi ya Jabir tu, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min nuri. Mungu ndo nuru, mtume ndo nuru. Kwanza nataka tufahamu, ukisikia kitu amesifiwa nacho mwenzako na wewe uko ndani, usitake kufanya wewe uko sawa na ule mwenzako, kwa sababu ibara zote na kalimati zote ambazo kwamba ziko zitaingia mahali katika mahali hizi mbili, ima ni kulli au ni juz'i. Na katika masala ya kulli pana mambo mawili ambayo kwamba ndio huingia huu mushkil huondoka hapa. Pana alkulliyul mutawati wal kulliyul mushakkik ama almushakkak. Alkulliyul mutawati na kulli ambayo kwamba ni mushakkak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu yeye na sifa ya rahma, sio? Inna Allaha ghafurur rahim, kwenye Qur'ani nyingi Mungu kujisifu na sifa ya rahma, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni rahim, si rahim? Ni rahim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na sifa ya rahim, hajasifiwa? Amesifiwa. Mwenyezi Mungu yeye ni raufu, na Mtume amesifiwa na sifa ya raufu, hajasifiwa? Ikija sifa kama hizi usitake kuuliza sasa huu raufu ni Mungu ni Mtume. Zitie katika vipimo vya mantiki, mushkili utaondoka. Wenye mantiki wasema kuna alkulliyul mutawati na alkulliyul mushakki. Alkulliyul mutawati ni kila kilma ambacho kwamba zile masadiki zake ziko sawa. Mfano mimi nikisema al-insan, huingia nani ndani yake? Muhammad, Ali, Hussein, Bakari, nani, Famau, nani, wote wote huingia katika nini? Kilma cha insan. Muhammad na Hussein Ali ndio masadiki za insan. Hizi masadiki je, ziko sawa katika insania ama zimetofauti? Wewe ushasikia mtu kwambia umeona yule Saidi ni binadamu kidogo, yule ni binadamu full, yule ni binadamu nusu. Kila mmoja amekuwa sawa sawa katika ubinadamu. Wewe ni binadamu, binadamu tu, hakuna kushindana katika ule ubinadamu. Tukisema chakula ala sabili almathal, huingia ndani yake mahamri nini? Ni chakula, sima ni chakula, vitu vingine ni chakula, lakini unaweza kusikia ile ni chakula, ni chakula kidogo, yani katika ule uchakula imepata daraja fulani, hii ni chakula kidogo, hii ni chakula nusu. Zote huitwa nini? Sasa zile masadiki zikiwa sawa, ile kulli ndio huitwa mutawati, huitwa nini? Lakini kulli ambayo kwamba zile masadiki zake haziko sawa, ile huitwa mushakka, kana huwa haina mushkili yoyote. Mfano mimi nitasema ule mweupe, weupe albayad katika Kiarabu, si ni weupe? Karatasi nyeupe sio? Na kanzu kuna nyeupe pia, na donge la barafu leupe, na kuna mageleni mengine nini? Leo mimi nitakuja kukwambia sasa hivi hii kanzu yako na donge la barafu ngani nyeupe sana, utaambia nipi? Donge la barafu. Utaona masadiki zimetofautiana katika weupe. Hakuna weupe ni ule ule weupe mmoja, kila kitu ni keupe. Sasa utasikia nyeupe hivi kiasi, kisha utasikia kuna kitu keupe hivi keupe sana. Maana yake masadiki zake zimetofautiana. Masadiki zikitofautiana huitwa alkulli almushaka. Sasa tukisema mtume ni nuru na Mwenyezi Mungu naye ni nuru, hii kilima cha nuru hakiingii katika kulliyu mutawati, huingia katika alkulliyu mushaka, kwa sababu nuru hutofautiana katika mwangaza. Kwa hivyo utasema hivyo humaanishi kuwa Mwenyezi Mungu na mtume amekuwa sawa. Hata tochi ukichukua ukipiga hivi siamulika nuru ile, aweka na spotlight, utakuuliza nuru mwangaza wake ni sawa? Ni sawa. Kwa hivyo tunaposema mtume ni nuru, hatujamaanisha kwa mtume sawa sawa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanazuoni wakubwa kama wale wakimwita mtume kwa jina la kuwa ni nuru hawajakosea. Uliokosea wewe na fahamu zako, huelewi.
Ndio Maulana Ali al-Habshi kule akatuwekea hadithi ya Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama min nurihi. Tena kutaka kuzidisha tashrifu akategemeza nuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kule kutegemezwa tu ile ipate utukufu kuwa ni nuru yatoka kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukitegemezewa kitu haimaanishi kuwa kile kitu kimetoka na wewe. Sasa mara nyingine mtu anaweza kutegemezewa kitu kwa maana ya tashrifu, mtu anaweza kutegemezewa kitu kwa maana ya tahqiri. Mfano tu, rais kila siku tuzungumza tu, waweza kupita mtoto wa mwalimu kwa sasa mtoto wa shekhe fulani, maana yake sitakufahamisha nasaba mimi. Mara nyingine naweza kwambia mtoto wa shekhe fulani yule bwana, tulia. Maana yake na kuonesha utukufu wa ule mtoto kwa usifanye machezo naye, ye idhafa yake hunasibishwa na shekhe fulani. Mara nyingine naweza kwambia wewe endelea naye, mtoto wa mshonaji viatu, ile idhafa pale huwa tahqiri. Sitaki kufahamisha nasaba mimi, nataka kufahamisha baina ya tahqiri na tashrif. Tunapoitegemeza nuru kwa mtume, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa tumefanyia tashrifu au tahqiri? Tashrifu ni kumtukuza mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, shubaha ni nyingi na ambazo kwamba pia tumepanga ni nyingi. Yale maudhui ambayo kwamba tumepanga na zile aya ambazo kwamba sasa tumepanga kuziingilia kwenye shubaha pia hatukuzidara. Kwanza tumeelezea shakhsia ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shubaha ambazo kwamba alikuwa tunataka kuzizungumza ni aya ambazo kwamba huja labda kujua nazo mtume, kama liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kama fa in kunta fi shakki, mtume ukiwa na shaka, aya kama hizi ambazo kwamba, lakini ukifahamu shakhsia ya mtume utafahamu aya kama hizi. Je, mtume hutasawurika yeye akawa na madhambi? Je, mtume hutasawar vipi mtume kuwa na shaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunataka wageni waende wakapumzike na wengine watutulie taaliki mashehe zetu, kwa sababu saa 3 tukutaanza hafla hapo Al-Ghandai, na kusema tuwekane mpaka saa 2. Ukitoka hapo utaenda kunywa chai. Ukimaliza kunywa chai ukiamba ukiingia kwenye hafla tena utakuwa hujifahamu tena, utakuwa si mtu tena. Kwa hivyo inshallah mpaka hapa tutachosheka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku na sisi tuone nuru ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na aturuzuku pale tunaposema an-nabiyyu hadir, na sisi tumuone Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe kama hutaki inshallah shughuli zako, sisi tutataka, kwa sababu tukimwona hapo tutarajia na siku ya kiyama tutafanya nini? Tutamuona. Wassalamu alaykum wal afwa minkum kama.